Na katika harakati za kudai uhuru wa nchi ya Zimbabwe, Radio Tanzania Dar es Salaam RTD katika miaka ya 1979 mpaka mwanzoni mwa mwaka 1980 ilitumiwa na mwanaharakati wa siasa za Zimbabwe Robert Gabriel Mugabe kupeleka ujumbe kwa wanamapinduzi wa nchi hiyo kuendeleza harakati za kudai uhuru wa taifa hilo. Dr. Ayub Rioba ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC iliyokuwa RTD. Yeye anasema kifo cha mzee Mugabe kinamkumbusha mchango mkubwa uliotolewa na RTD katika ukombozi wa nchi nyingi za kusini mwa Afrika ikiwemo Zimbabwe.
Marehemu Mugabe alikuwa ni mmoja wa waandaaji wa ujumbe kwa ajili ya kuwafikia wananchi wa nchi yake, wajue kwamba wanapaswa kufanya nini katika kuhakikisha kwamba wanaleta mapinduzi na wanajitawala wenyewe. Kwa hiyo kama ulivyosema, RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam, ilikuwa na mchango mkubwa sana na ni mchango ambao kwa kweli hautaweza kusahaulika.
Aidha, Dr. Rioba ambaye amesoma vitabu mbalimbali vinavyozungumzia maisha ya Mzee Mugabe amesema viongozi wa Afrika hawana budi kujitoa kuwatumikia wananchi wao badala ya kufanya kazi kwa kuwapendeza mabeberu.
Beberu kwamba ukisifiwa na mabeberu ndio unaonekana kwamba unafanya vizuri sana. Hapana, alichukiwa, walimwekea vikwazo vya uchumi, ndio vimeathiri sana nchi ya Zimbabwe, lakini naamini Wazimbabwe wamejifunza sana kujitegemea. Hivyo vikwazo walivyowekewa na uamuzi wa mzee Mugabe mwenyewe kusema kwamba hapana, mimi siwezi kupiga magoti kwa hawa mabeberu. Kusema kweli, katika vitu alivyotuachia Mugabe ni huo ujasiri wa kusema hapana, mimi ni Mwafrika, nitasimamia maslahi ya Afrika.